The Lord. Mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wale ambao hawanijui, naitwa Shiko ama Mrs. Kuza, na nataka nimshukuru Mungu mchana wa leo kwa kuniconnect na haya madhabahu ya Kingdom Embassy, maana kupitia haya madhabahu nimeona Mungu akiniinua, nimeona Mungu akinitetea, nimeona Mungu akinipigania vita kubwa. Praise the name of the Lord. Na pia namshukuru Mungu kwa kuniconnect na Daddy Aaron, maana na mam, maana kupitia hao katika hii safari ya wokovu nimeona Mungu akinitendea makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Through the grace ambayo iko ndani yao, nimeona Mungu akinitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoingia katika ushuhuda wangu, kuna kitu nimejua ya kwamba katika hii safari yetu ya wokovu kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na a spiritual father katika maisha yetu, ama a spiritual, na pia tuwe na spiritual covering. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna siku nimelala na katika ndoto nikaona mwanaume na mwanamke wameingia kwa nyumba, na ule mwanaume akaniambia wamekuja kuniua. Bwana Yesu asifiwe. So nikastuka katika ile ndoto, nikaona nimeshikilia simu na nikawa nina scroll. Alafu ikaleta hapo kwa contact ikawa imeandika Daddy Aaron. So ule mwanaume akaniuliza katika ndoto, "Kwani huu ni your spiritual father?" Nikamwambia eh. Akaniambia sisi hatukuwezi, na wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. So nikastuka kwa hiyo ndoto, nikaamuka, nikaanza kuomba, nikaanza kumshukuru Mungu, nikajua ya kwamba ule mtu ameona kwa nini, ameona pale kwa contact, ameona Daddy Aaron ni ule Mungu ambaye tunamtumikia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ule Mungu ambaye tunamtumikia hapa ni Mungu ambaye ni muweza, ni Mungu ambaye ni mkuu. Praise the name of the Lord. So after some days nikawa nimesahau ni ile ndoto, lakini kama vile mnajua life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Adui akishindwa na wewe spiritually atajaribu pia kukuattack pia physically. Bwana Yesu asifiwe. So ikawa ni siku moja nimeamka, nikawa najitayarisha asubuhi, nikaingia maombi yangu ya asubuhi kama kawaida. So nikaomba, nikaomba, alafu nilipomaliza nikajitayarisha, nikawa nataka kwenda Mtwapa. Wale ambao mnajua Mtwapa, nilikuwa nimepanga kwenda pale Posta, pale Kendas pale. So kabla nitoke kwa nyumba, nikasikia Roho wa Mungu ameniambia omba tena. So nikasema sita ignore ile sauti. So nikaomba tena. Alafu sasa nikatoka. Nilipofika pale Kendas, nikaona huko chini barabarani kuna commotion kubwa sana. Naona watu wanakimbia kimbia, wanakimbia wakifunga, yani wanaingia kwa maduka wanafunga. Kuangalia nikaona kuna mwenda wazimu anakuja mbio, anapiga watu, anapura magari nini na mawe, akipatana na mwanamke anamtandika vibaya, akipatana na mtoto anamtandika, yani he was so aggressive. Na alikuwa uchi wa mnyama, hakuwa na nguo, na ni mtu mkubwa na anakuja na yani hakuna mtu angeweza kumkaribia. He was very very aggressive. Na alikuwa anakuja direction ambayo nilikuwa nimesimama. So mimi nimezubaa, nimestuka. Kulikuwa na wamama wawili walikuwa hapo, wamama wanene. So walipoona anakuja direction yetu, wale wamama wakatimua mbio. Najaribu kukimbia nao, wakanipita mbio kabisa. Wakaingia kwa butchery ilikuwa hapo, wakafunga. So nimezubaa, nimekuwa stranded na ule mwendawazimu nikuja anakuja. So hapo kulikuwa na duka ilikuwa hapo ya cosmetic, lakini nikaduka tu kadogo. So na mimi nikasema acha nikimbilie pale niingie ndani. So nilipoingia pale ndani, ule mwenye hapo alikuwa ni msichana. Nikaona ameshuka tu polepole chini, amejificha hapo kwa mavumbini hapo, sikumuona tena. Kumbe mimi kuangalia, ule mwenda wazimu ameingia kwa ile duka. Na kale kaduka ni ka space kadogo. Nataka tu upige hii picha. Mimi nimesimama hapa na ule mwenda wazimu amesimama hapo. So hakuna mahali pa kukimbilia. Yaani nilisimama ni kama nimekuwa statue, nikasikia moyo umepiga, nikajua sasa leo siku yangu leo ndio mwisho wangu kabisa. Ule mwana na hana nguo na ni mtu mkubwa na amesimama hivi na yani anaonekana alikuwa na nguvu ingine kubwa sana na ako hivi. Yaani anatetemeka kabisa. So nikashindwa nitaangalia uso, nitaangalia miguu, nitamwangalia wapi? Maana sasa amesimama hapo na hana nguo. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema ama hii ni ndoto ama ni nini kuna maana sijawahi tendekewa na kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So akawa ananiangalia macho.
Kuna watu walitoka nje kwa maduka kuja kuspy, maana waliona ameingia kwa hiyo duka. So wakatoka kuangalia nini kunaendelea, wakaona ameingia hapo. So wakawa wamejishika hivyo, wakajua sasa ule msichana amemalizwa kabisa. So nikakumbuka ile ndoto, nikajua walishindwa spiritually, sasa wanataka kujaribu physically. Hata jina ya Yesu singeweza kuita. So wale watu hawakuji kunisaidia ndani. Sasa ni mimi tu na ule mwenda wazimu. So nikaona ameniangalia tena kwa macho, na mimi nikamwangalia kwa macho. Akaniangalia tena mara ya tatu, na mimi nikamwangalia. Nikaona amepiga nduru, ameshout. Sasa nikajua basi mambo yangu imeisha. Nimesimama tu kama statue tu, hakuna kitu nafanya. Akachukua nini? Si mnajua hizi vitu watu wanaekelea wigs. Hizi mannequin, tunaziita mannequin. Akainua juu, na ni kitu mzito. Akainua juu akiwa ameniangalia, nikajua basi, hii kitu atanigonga nayo na mambo yangu imeisha. Akainua juu, akaitupa huko nje, akatupia wale watu walikuwa huko nje, akaruka nje, akachukua maji ilikuwa na ndoo, akawatupia na akawakimbisha huko. Mimi hakuniguza. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa hapo, yani nilitetemeka, nikatafuta mahali nitakaa chini kwa nini, kwa sakafu, mwili umetetemeka kabisa. Ndio nikashukuru Mungu, nikamuinua Mungu, nikajua ya kwamba kama vile maandiko inasema, kama vile milima imezunguka Jerusalem, hivyo ndio Mungu amezunguka watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile maandiko inasema that God will keep us from all evil, he will keep our lives. Bwana Yesu asifiwe. So nikakumbuka ya kwamba vile walijaribu na nini spiritually, na sasa wamejaribu physically na wameshindwa. Our God is mighty. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili, kama mnakumbuka last Sunday my mom alishuhudia hapa na akasema ile maisha ambayo alitembelea nayo. Akasema ya kwamba alikuwa katika ulevi na katika maisha ya wazungu. Bwana Yesu asifiwe. So nikakumbuka vile mtumishi wa Mungu alikuwa ametufunza hapa kuhusu evil inheritance na evil patterns. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo roho, kuna siku ilifika hiyo roho nayo ikaanza kuoperate ndani yangu. Nikaingilia katika ulevi na nikaingilia katika maisha ya wazungu. So ikafika mahali mimi yangu ilikuwa wasi, ni kama nilipata double portion. Maana mimi ningelewa na nina blackout hata kama ni 4 hours, 5 hours, sijui niko wapi. Bwana Yesu asifiwe. So nikaingilia katika hiyo maisha ya wazungu nini, na nikawa naishi maisha ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ilikuwa ni maisha ya juu, ilikuwa ni maisha ya juu kabisa. Maana nilikuwa naishi mpaka Ulaya, nikawa napata pesa nyingi sana, nikawa natembelea mpaka magari makubwa, mpaka hizi Ferrari huwa tunazisikia, mpaka ndege nimeingia ndege aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yangu I felt so empty. Maana I knew kuna kitu nina miss, there's something I'm missing. Na kuna kitu nimejua ya kwamba hata uwe na millions, hata uwe na magari, without God you are empty. Without God you are nothing. Without God, hakuna hii maisha bila Mungu, hakuna, wewe ni bure tu. It is vanity. Hizi mali zote without God it is vanity. So nikawa yes, niko na millions, niko na pesa, naishi maisha ya juu, ninaishi Ulaya na kila kitu, mpaka nilikuwa mpaka na bodyguards. Lakini I felt so empty in me. Na inakumbuka ya kwamba niliporudi Kenya, my mom nikapata alikuwa ameokoka, maana mama aliokoka mbele yangu. Na akawa anamlilia Mungu, maana niliendelea tu kujiwaste, pombe nini, clubbing, kila kitu. So my mama akawa analilia Mungu niokoke. Hakuna kitu muhimu kama mama wakati anakuombea, maana Mungu husikiza maombi ya mzazi sana. So kama vile tu mama alisema aliitwa na sauti, pia mimi nikasikia sauti imeniita tu. Mungu alinionea tu huruma na akaniokoa nikaokoka. So fast forward, tukaingia kanisani. Kuna mama kanisa alikuwa anaenda kitambo, yeye akatoka, tukawa tunaingia tukawa tunashiriki kanisa ingine hapo Malindi. Bwana Yesu asifiwe. So pale kanisani kukawa kuna utapeli mwingi sana unaendelea pale. Mimi nilikuwa mchanga wa kiroho, maana hata kutolewa mapepo mtu alikuwa anatoa 40,000 natoa, maana mimi sikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. So tukapitia hivyo, tunauziwa maji, tunauziwa mafuta. So Mungu kupitia hiyo yote akatuonea huruma, akatuma dadi. Dadi akakuja. Na nasemea hii kitu katika hii madhabahu.
Mungu that wakati dad walikuja na mama, our life changed completely. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi yake nikajua kuomba. Nilikuwa naomba maombi ya 3 minutes, 5 minutes, nikawa naomba 10 minutes, 15, 20 hivyo. Hasa kufast ndio ilikuwa kitendawili. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna siku tuliambiwa fast 3 days na juice. Sasa nikajua mambo imeumana sasa, sijui nitafanya nini. So nakumbuka hiyo siku ya kwanza nilianza kusikia tu mwili umeanza kutetemeka polepole, ni njaa. Nasikia tumbo imewaka moto. Nasema jameni, sasa nitaenda hivi hivi tu na hata sijapata watoto, sijaolewa, sasa nitakufa tu hivi hivi. Ikifika jioni hata sikuwa naweza kutembea. Nikaenda nikajiekelea. Nakumbuka nikiambia mama, nikawa nambembeleza mama nipikie uji. Angalau tu mwili, yani nirudishe hiyo. So mama akanipikia uji, nikagonga vikombe mbili. Nikashukuru Mungu, nikamwambia, Mungu ni asante kunichukua. So haikuwa ni rahisi. So kupitia maombi ya dadi na grace ya Mungu vile alikuwa anaendelea kutuombea, nikawa sasa naweza fast 2 days, nafungua jioni, 3 days nafungua jioni, 7 days hivyo hivyo, ikaenda hivyo 21 days nafungua jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa hii nimeona Mungu kupitia madhabahu, nimeona Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, na huwa sichukulii ikiwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa nasema kama Mungu hangeni rescue kutokana na hiyo maisha ambayo nilikuwa, ningekuwa wapi mimi? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kitu Mungu ametaka nione, na hiyo kitu imenishangaza sana. Na maana marafiki wengi ambao tulikuwa tunatembea nao katika hiyo maisha, wengi, kuna wale walikufa, kuna wale waliwekewa sumu wakiwa kwa club wakakufa. Haya, kuna wale pia waliuza kila kitu wakawachwa na wazungu, wakauza mali zao zote wakabaki zero. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale pia mimi mwenyewe nikaona na macho tu wamekuwa mpaka waenda wazimu. So kitu imenistua sana ni wakati tulikuwa tumeenda juzi tu, tulikuwa tumeenda Kilifi. Na nilikuwa nimevaa ile uniform yangu, I think ni ile ya maroon, ile ya ushers. So nikaambia driver tupitie Mtwapa, nisimame tu kidogo kwa duka. So tulipofika kwa duka, nikaona kuna msichana anajaribu kujificha ficha. So nikasema mbona yule msichana anajificha hivyo? So nikaingia ile pale ndani. Ule msichana kuniona akasema, "Woi Shiko, Mungu anakupenda. Ni wewe Mungu alikuokoa hivyo na ni Mungu mwenyewe. Yaani mpaka amekuweka mpaka uko smart, uko kanisani mpaka uko unavaa mpaka uniform. Niombee Mungu hata mimi niokoke." Ule msichana nilimwangalia nikataka kulia machozi. Yaani uso yake imejaa maalama, yaani ni kama walikuwa wanapigana na watu kwa club. Ni alikuwa mlevi, alikuwa amevaa nguo ya dera, yani hiyo nguo inakaa imechafuka, amevaa slippers. Yaani nikasema huyu ndio tulikuwa tunapatana naye huko club, anaendesha magari makubwa, pesa alikuwa nazo, nywele alikuwa anavaa classic, pesa. Yaani nilisikia kulia machozi. Akaniambia aliuza vitu zote, mzungu alimwacha, anaishi kwa sister yake pale Mtwapa. Yaani nikamwambia nitakuombea Mungu, na yeye Mungu tu najua kwa neema yake na kwa rehema zake atamuokoa tu na atakuja atamtumikia Mungu. So yeye ni kama Mungu alikuwa anataka tu nijifunze ndio ni cherish hii wokovu, ni cherish vile Mungu aliniokoa, nijue kweli alinitoa mahali pabaya. Maana nilipoendelea kunini na hiyo safari tu nikapata tena msichana mwingine pia. Pia naye tu alikuwa hiyo mambo ya klabi na nini. Yeye naye ni kama alichizi tu, maana alikuwa amebeba, ameshikilia mogoka na amevaa sandals ambazo hazifanani, nywele hana hata nini, yani nywele iko very rough. Ilibidi nijifiche maana niliona ni kama anaweza nirushia mpaka mawe. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema, yani ule Mungu ambaye aliniokoa, I will serve him with everything in me, no matter what. Hiyo ni kitu niliamua. Nikasema ya kwamba hata kuwe nini, I will serve my Father vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apate kuwabariki sana.